Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Bishop Anthony Michael Assenga. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Kumbuka, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Neno la Mungu litakusaidia. Neno la Mungu litakuongeza ufahamu na maarifa. Neno la Mungu litabadilisha kabisa historia ya maisha yako. Usiache kusikiliza mafundisho haya kila itwapo leo. Karibu sana na Mungu akubariki.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ni kusalimu kupitia jina zuri la Bwana Yesu. Mungu akubariki kuwepo tena nyumbani mwa Mungu jioni ya leo. Najua kwamba unaendelea kwa bidii zote kumpenda Mungu wako. Sema amina kubwa. Nimepokea taarifa Mama Mkumba amemaliza mchango wake wa ujenzi. Naomba aweze kufika hapa nifanye maombi kwa ajili yake, apokee baraka zake. Wakati huo unaweza ukakaa kidogo. Unaweza ukakaa kidogo. Haleluya. Baba Mungu mtakatifu, mama huyu unamjua, mahitaji yake unayajua, hali yake unaijua, pamoja na nyumba yake. Lakini Mungu, angalia moyo wa upendo alionao kwako, hata akaweza kupambana na kutimiza kile ambacho Mungu aliahidi kwako. Ee Mungu wangu, ninaomba mkumbuke. Kumbuke Jehova Shama, mkumbuke Mungu mkuu. Kamtendee mema yote, kuanzia uponyaji wa roho mpaka mwili. Kamfungulie milango ambayo Mungu hajawahi ona ikifunguka. Kamfanyie miujiza ambayo Mungu hajawahi ona, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Hapana jambo gumu lolote usiloliweza Mungu. Ndio maana nakuita mfalme juu ya mama huyu. Rehema zako zimfunike, damu ya mwana kondoo imuoshe, neno lako la ushuhuda likasimame juu yake, katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Jina la Bwana na libarikiwe. Tunambariki Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Ni Jumapili ya tarehe 14. Ni wiki la pili katika mwezi huu wa Disemba. Imebaki wiki mbili zingine ndani ya Disemba hii kumaliza mwaka 2025. Kama utakumbuka, tulimuomba Mungu kwamba yale yote yaliyocheleweshwa, yale yote yaliyoliwa na nzige na parare, kwa ahadi ya Bwana kuwa atarejesha, na tukamuomba kwamba ndani ya hii Disemba awe kabla tarehe 30 awe amesharejesha vyote vya miezi iliyopita, kwa utukufu wake na kwa ahadi yake, na kwa yule ambaye imani yake haijatindika mpaka sasa, anasubiri kuona Mungu akifanya mambo makubwa katika maisha yake. Sema amina. Na ikawe hivyo katika jina la Yesu. Tukumbuke kwamba baada hizi wiki mbili wako watu waliofanya agano na Mungu kwa sadaka, na tumwambia Mungu ifikapo tarehe 1 ya Januari 2026 mbingu zianze kutangaza haki za hawa watu kwa spidi kubwa, kwa mwendo wa Yehu, ili 26 hiyo isipite, isikatize bila kukamilisha yale aliyoyaomba.
Wengi tulikubaliana maombi makubwa matatu. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi mpaka sasa hivi moja nishajibiwa. Haleluya. Moja tayari nishachukua kabla hata 26 haijaingia. Ninaamini na wewe uliofanya agano na Bwana kwa kumaanisha, tegemea kupokea kile ambacho ulimwambia Bwana. Haleluya. Kwa sababu sadaka yako ndio itakayekuwa inamsumbua Mungu kila siku katika kiti chake cha enzi, na mbingu itaanza kutangaza haki yako katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Zaburi ya 69 mstari wa 30. Tunaanza hivyo huko kwamba tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wiki hii ya pili ya Disemba hii. Yako mengi ambayo Mungu amekufanyia. Moja hapo ni uzima na uhai ulionao, ndio maana uko nyumbani mwa Bwana leo. Umesikia taarifa za watu na misiba na nini na nini. Watu wamekufa, lakini wewe upo nyumbani mwa Bwana. Huo nao ni muujiza mkuu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kipengele cha kwanza cha ibada ya jioni hii ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya yote aliyotutendea ndani ya wiki hii. Haleluya. Haleluya. Watu wamesafiri, wamerudi salama. Ndugu zao waliumwa, wakalazwa, wakapona, wamerudi nyumbani. Watoto wetu wameponywa na ajali. Sisi wenyewe tumeponywa na mambo chungu nzima ndani ya wiki hii. Haleluya. Haleluya. Ni wiki hii hii ambayo watu walikuwa na hofu kubwa tarehe 9, watu hawakutoka, watu hawakusafiri, watu hawakufanyaje. Lakini Mungu alisimama, ikawa kana kwamba hakikuwepo chochote ambacho tulikuwa tukitania kingetokea. Huu ni utukufu kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni ibada ya shukrani. Baada ya shukrani, lakini ni ibada ya kujipanga kwa ajili ya wiki inayoanza kesho. Unajua, kama nilivyosema, chochote kinachoendelea katika ulimwengu wa mwili kimepewa kibali kutoka katika ulimwengu wa roho. Manake hata kitakachoendelea kuanzia kesho Jumatatu, wiki hiyo nyingine, ni kibali kitakachotoka kwako, lakini uagize katika ulimwengu wa roho kwamba nini unataka kifanyike. Jina la Bwana libarikiwe. So lazima uhakikishe kwa imani kabisa unaiambia wiki inaanza kesho, wiki ya tatu ya mwezi huu wa Disemba, kwamba lazima ifanye 1, 2, 3. Ni lazima. Amen. Kwa sababu tumepewa hizo mamlaka. Sasa mamlaka kama huwezi kuzitumia, na mamlaka huaga sio ombi. Mamlaka ni ombi au ni lazima? Yaani ukitumia mamlaka manake unalazimisha. Whether you like or not, lazima ufanye kama ulivyoagizwa. Watu ambao wamekwenda jeshini wanajua, watu ambao wako katika jeshi lolote lile wanajua kwamba hata kama unaonewa, hata kama sio haki yako, lakini kama kamanda amesema lazima utii. Swali ni baadaye. Praise the name of the Lord. Swali ni baadaye. Kwa hiyo lazima tumwambie shetani, hear me, I'm a son of God.
You are supposed to do so and so. Lazima ufanye hiki, lazima ufanye hiki kwa ajili yangu mimi mtoto wa mfalme. Sijaisikia hiyo amen. Au wewe sio mtoto wa mfalme? Lazima uyaambie. Jumatatu sikiliza, Jumanne sikia, Jumatano sikia, Alhamisi sikia. Mimi lazima nihakikishe ninapopita unapiga saluti kila mahali. Saluti za kibali, saluti za kuinuliwa, saluti za kuheshimiwa, saluti, yani hivyo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Zaburi ya 69 na 30 anasema, nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukurani. Seme sasa basi. Nini nini? Nini nini? Bwana anasema tuseme sasa basi, majaribu yawe mwisho, shida ziwe mwisho, uonevu wa ibilisi wa mwisho, udhaifu wa kimwili wa mwisho. Bwana anataka sisi tuseme, na tutakwenda kusema kwa ujasiri wote. Praise the name of the Lord. Bwana anataka sisi tuseme, lakini tumsifu Mungu, tumsifu Mungu kwa wimbo. Yaani kabla hatujaenda huko, lazima tumsifu Mungu kwa wimbo, kwa wimbo, kwa sifa hivyo, na kuabudu dakika chache. Alafu tunamwambia Baba, tunakushukuru sana sana, kwa sababu kama sio wewe wiki hii nisingelikuwepo hapa. Alafu kuna vitu vingi tu unavijua. Mimi najua vya kwangu na wewe unajua vya kwako ambavyo Mungu amefanya kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Naungana na Mama Mkumba kumshukuru Mungu kwamba amemwezesha kumfanyaje kumaliza sadaka ya nini? Ya ujenzi. Alafu kuna mtu mwingine aliniambia amemaliza sadaka. Atafikisha hilo jina kwa viongozi Jumapili, tutamuunganisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Isaya 12 mstari wa 4 mpaka wa 6 anasema, na katika siku hiyo nitasema, mshukuruni Bwana, litieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa. Litajeni jina lake kwa kuwa limetukuka. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu. Na yajulikane haya katika dunia yote kwamba Mungu ni mtenda makuu, kwamba Mungu ni anabariki, kwamba Mungu ni anaponya, kwamba Mungu ni anainua. Yaani watoto wa mji wa makimbilio ifike mahali watu waseme Mungu wa watoto wa mji wa makimbilio ni anainua, ni anabariki, ni anaponya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ili tuweze kufika huko, lazima sisi wenyewe tujue nafasi yetu na kile ambacho sisi tumepewa kama zawadi kutoka kwa Mungu, damu ya Yesu. Yaani damu ya Yesu sio kimiminika kama unavyofikiri. Damu ya Yesu ni skadi. Damu ya Yesu ni nuclear, ni atomic bomu yani. Ikishuka mahali inasambaratisha kila kitu. Sio kimiminika kama tunavyofikiri ni maji mekundu. Haleluya. Ni nguvu ya ajabu. Amen. Sasa tujue ya kwamba tunazo hiyo damu na tumepewa sisi. Tuitumie kama silaha ya pekee ambayo hakuna silaha mfano wake. Haleluya. Naomba tusimame. Praise team please. Naomba Mtuimbishe kidogo, mtuimbishe kidogo. Kwa dakika chache. Alafu twende tukamwambie Mungu asante, asante, asante. Leo nimekula pilau sijapata kula kama hiyo. Hivi kumbe sisi tuna wataalamu wa pishi namna hii hapa?
Amen.
Au kwa sababu mmejua sasa wageni hapa hawatapungua. Na nimesema hivi sitaka niagize popote, yani kama ni wapishi wako hapa.
Amen.
Yani wako hapa. Sema amina kubwa.
Amen.
Yaani kwa kuwabariki tu mimi kesho au kesho kutwa nashusha sufuria kama zote. Kwa nyinyi mtafanya kazi ya kupika, mkitoka hapo mnapata ya sabuni, biashara inaendelea.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya, haleluya. Twende, twende, twende makamanda wa Yesu.
Wastahili wewe Bwana,
Shalika pola kato. Lika shanta tita rabo.
wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu, wastahili,
Yeho poshili bala.
Torike shalimorikapato.
Hallelujah.
Kakaposoro patoko.
Bwana.
Yes, Lord.
Hallelujah.
Asante Baba yetu.
Bwana.
Asante Mungu wetu.
Hallelujah. Bwana. Hallelujah. Hallelujah Baba. Oh, hallelujah. Bwana. Hallelujah. Bwana. Hallelujah. Sema Yesu unaweza wewe. Unaweza kufanya yaliyo juu ya fahamu zetu. Umefanya mengi ya ajabu ya kushangaza. Hata sahi unaweza wewe Yesu. Unaweza Baba. Haleluya. Wewe unaweza Yesu.
Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Mungu anasema kupitia neno lake kwamba shetani aji, ila akija anakuja ili achinje, ili auue, ili aharibu. Lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yeye ambaye sisi tumesarenda kwake na ndiye Bwana wetu, ndiye Mungu wetu, ambaye ametupa uwezo sisi kufanyika watoto wake, anasema yeye alikuja ili sisi tuwe na uzima, tena tuwe nao tele, tena tuwe nao tele. Uzima katika afya zetu tuwe nao tele, uzima kwenye biashara zetu tuwe nao tele, uzima katika ndoa zetu tuwe nao tele. Hiyo ndo kazi ya Mungu wetu aliyotuita. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunatakiwa tumwambie yule shetani asimamae kama ukuta, asimamae kama geti, asimamae kama mlango, ili usipite kutokea kwenye hizo baraka zako. Sikiliza, unamwambia sikia shetani, wiki hii inayoanza ndio tumeshaikanyaga wiki nyingine hii sasa. Lazima uhakikishe unakaa pembeni. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unakwenda kutabiri kwa habari yoyote aliyesimama kuzuia baraka zako, kuzuia hatima yako, kuzuia usifike pale unapotaka, mamlaka zako, nenda kamwambie shetani, sikiliza mizimu, sikiliza wachawi, sikiliza, muondoke, mniache nielekee kwenye hatima yangu katika jina la Yesu. Na natangaza na ninaamuru kila kitakachokuwa kimesimama mbele yako ni kupiga na kuangamiza katika jina la Yesu. Wala usitulie mwanangu, mamlaka umepewa, zitumie hizo mamlaka. Bomoa huo ukuta uliosimama mbele yako, vunja hilo geti lililosimama mbele yako, vunja chochote kilichosimama mbele yako katika ulimwengu wa roho, ili upite kuelekea kwenye hatima yako kiuchumi, kiamani ya ndoa yako, biashara yako, popote unakoelekea uweze kupita ufike. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Unajua wewe unaweza ukafikiri unatembea, lakini kwenye ulimwengu wa roho amekublock, yani hauendi. Amen. Unafanya biashara kama kawaida, kazi unafanya na mshahara unalipwa. Unafikiri unatembea, kumbe hautembei. Wameblock. Haleluya. Ndio maana unakuta vyote unavyovipata havifanyi chochote ambacho kitakuwa ni kumbukumbu. Ufanyi. Manake umesimamishwa. Amen. Ndoto ya mtu, malengo ya mtu ni, hakuna mtu ambaye ana malengo. Kuna mahali unataka ufike. Haleluya. Sio ufike tu kwa sababu umetembea kwa mguu. Unategemea ufike mahali umiliki nyumba, ufike mahali umiliki shamba, ufike mahali umiliki usafiri, ufike mahali umiliki nyumba, kwa maana ya kwamba ufike mahali uwe ni mama wa familia, ufike mahali uwe ni baba wa familia. Hiyo ndo safari unayoendea, hiyo ndo hatima. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukiona unatembea miaka inaenda haufikii hapo, manake unapigishwa mark time, hauoni mahali pa kupita.
Jina la Bwana libarikiwe. You have given authority, umepewa mamlaka. Hakikisha unatumia hizo mamlaka katika jina la Yesu. Bwana amekuja ili kuharibu hiyo mipango yote ya shetani ya kutupigisha kwata, ya kutupigisha mark time kwamba tusisonge mbele. Hiyo ndo kazi ambayo Yesu aliijia. Haleluya. Kwa hiyo nenda, simama juu, twende tukamwambie shetani, sikiliza, wewe ulikuja ili unipigishe kwata nisisonge mbele, lakini Yesu alikuja ili aharibu hiyo mipango yako, mimi nisonge mbele katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana kwa hasira mwanangu. Hebu vunja vunja hizo geti zilizosimama mbele yako katika jina la Yesu, zinazokuzuilia wewe usifike kwenye ndoto yako. Na hata kama unaikaribia, yani unaikaribia kama mwendo wa kobe. Hatutaki mwendo wa kobe, tunataka mwendo wa Yehu katika jina la Yesu. I command every demonic power, ancestral spirit, every satanic and witchcraft power in the mighty name of Jesus, be broken, be broken, be broken, be scattered right now. Tosheke potoko para tosheli karaposoko. Kumbuka huko vitani, huko vitani sio swala la kubembeleza. Mwambie shetani, niache, niache nipite. Wiki hii ya kuanzia Jumatatu, niache nipite, niache nipite, nielekee hatima yangu kwa jina la Yesu, nielekee hatima yangu. Sikiliza mizimu, nipishe nipite, mizimu nipisheni nipite kuelekea kwenye ndoto yangu in the mighty name of Jesus. Uniache, uniache, afya yangu iache, uiache shetani. Huna agano na mimi, huna agano na mwili wangu wewe. Mwili wangu nimefanya agano na Bwana Yesu ambaye yeye alikuja ili haribu kazi zako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Fungasha, fungasha virago vyako uondoke. Jina la Bwana likainuliwe siku zote. Nguvu na mamlaka za Yesu Kristo zikasimame katika jina la Yesu. Be scattered, be scattered every demonic power, be broken every satanic power. Intosholi la boroko toko parakataka poroko tokota pantatite shelikalia marakato poroko to pashakataka rabosu. Mwambie shetani, wewe ondoka, ng'oka shetani, ng'oka, ng'oka kwenye ufahamu wangu, ng'oka, ng'oka, ng'oka kwenye biashara zangu, ng'oka, ng'oka kwenye ndoa yangu, ng'oka, ng'oka kwenye kazi zangu, ng'oka, ng'oka kwenye mipango yangu. I command you. Toshali Korea posoko parakato shantatito rimasakata. Baba, safisha ufahamu wa akili za watoto wa mji wa makimbilio, waweze kuwa na ufahamu wa kuelekea Bwana majeshi lile kusudi lako, wawe na macho ya kuona, wawe na macho ya kuona ndoto zao ziko wapi, ili kwamba Bwana waweze kuziendea in the mighty name of Jesus. Roho zote za kichawi katika nyumba ya Bwana tunaziteketeza, tunaziharibu. Mtu yoyote kwa jina la Yesu akatizae katika nyumba ya mji wa makimbilio akiwa na dalili za kichawi, toshali boroko tokapata fire toshili marika potokoto, I pour fire upon you toshili korea pata, na uanguke na uanguke na uteketee na upotee na upotee njia na upotee njia. Ukitoka nyumbani kwako kama umewaza kuja kuangia kanisa la mji wa makimbilio, pitiliza mpaka Mto Ruaha kwa jina la Yesu. Na ukitoka huko ukifika mahali hapo upitilize mpaka relini huko. Ukitoka huko ukija tena pitiliza mpaka Kitete huko. Intoshali kalamarakato koporokoto koparakato shantatita lima likaporokota. Power of Holy Spirit be upon you, uweze kujua, uweze kutambua roho chafu inayokufuatilia, uweze kuipiga na kuiangamiza, uweze kuingoa. Bwana akupe nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu wa kuona macho ya rohoni, ya kuona macho ya rohoni, ya kuona katika jina la Yesu. Jumatatu, sikiliza, iwe kwangu ni siku ya furaha, iwe kwangu ni siku ya mafunuo, iwe kwangu ni siku ya maono kwa jina la Yesu Kristo. Jumanne, sikia, iwe kwangu ni siku ya kuniinulia watu wa msaada kotoshekila lalamotoku, wa kuweza kuyafikisha makusudi yangu pale ninapotaka. Raise Destiny helpers, raise destiny helpers to the daughters and the sons of mji wa makimbilio in the name of Jesus. Bwana, wainulie watu wa msaada watakaowafikisha kwenye ndoto zao katika jina la Yesu Kristo. Kila kinachosimama kinyume Bwana kikashindwe, kwa sababu yuko asaidiaye. Kumbuka Bwana, hata wewe mwenyewe ni msaada. Ndio maana unaitwa Bwana majeshi, unaitwa wewe ni helper. Toshalika poto koshalaka poto. Baba Mungu mtakatifu, simama wapiganie watoto wa mji wa makimbilio. Pigana na maadui zao, pigana na roho za upinzani, pigana na roho za kichawi, pigana na roho za kukata tamaa, pigana na roho zinazosimama kinyume nao katika jina la Yesu Kristo. Mizimu ya ukoo inayofuatilia, laana za kiukoo, laana za kiukoo, za tamaa mbaya, za tamaa mbaya, roho laana za kiukoo, za kichawi, laana za kiukoo, za kichawi zinazowafuatilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila roho mbaya kwa jina la Yesu inayojaribu kuwafuatilia watoto wa mji wa makimbilio, hawa sio tena hawa ni watoto wa Kiebrania, hawana maagano na nyinyi mizimu. Rudini mlikotoka. Hapa hakuna mtu wenu, hapa hakuna mtu wenu, hapa wako watoto wa Mungu tu. Tashili likaporokota pantatite shelikalia mosokota. Father, I thank you. Do not leave us alone, Father. We need your power of understanding, knowledge, wisdom. Posheli kalika potokopa. Shalila lila li moroko porokota. Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mwenye nguvu, roho yoyote inayozuia uchumi wa watoto wako, roho yoyote inayozuia amani ya ndoa zao, roho yoyote inayozuia Bwana majeshi furaha ya ndoa yao, roho yoyote natangaza kwa jina la Yesu na ninaamuru wafungashe virago, wakatike katike vipande, wapasuke pasuke vipande. Be broken toshali karika porokoto. Be broken in the mighty name of Jesus. Be broken toshilika raposoko parakata. Shalila li satanic gate, satanic gate toposho lila li malaika poto. I broke you in the name of Jesus. To parashekeria basakata. Baba Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu wetu mtakatifu, wewe ni Bwana wetu na Mungu wetu. Kila ugonjwa wowote ulio ndani yako, ndani ya familia yako, ndani ya ukoo wako, ugonjwa usiokuwa wa Mungu, ugonjwa ambao ni wa kurithi kutoka kwa mababu na mabibi, magonjwa ya sukari, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya vidonda vya tumbo, magonjwa ya matezi dume, magonjwa ya henia, magonjwa yote ambayo sio ya Mungu yamepandwa kutoka kizazi hadi kizazi. I command you and I declare today is your end in the name of Jesus. Be broken from now. Be broken from now in the name of Jesus. Uachilie, uvunjike vunjike vipande vipande, utoke ndani ya watoto wa mji wa makimbilio. Sikiliza magonjwa mliofanya maskani kwenye miili yetu. Sisi sio wa kwenu. Naomba muelewe, sisi sio wa kwenu. Hizo laana zirudie huko huko. Damu ya Yesu ilimaliza pale msalabani. Damu ya Yesu ilimaliza pale msalabani. Shetani na kuamuru sasa, teketea kwa moto wa Yesu, teketea kwa moto wa Yesu, teketea. Magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi, magonjwa yanayoleta Bwana majeshi, Mungu mkuu, mpasuko ndani ya ndoa, na vunja na haribu kwa jina la Yesu. Magonjwa yanayosababishwa na ibilisi ili kukosesha amani ndoa za watu, I command you, be broken right now, be scattered, be scattered, be broken right now. Sasa hivi I pour fire of Holy Spirit upon you. Ninamwaga moto, moto, moto wa Yesu juu yako. Angamia, teketea, enyi magonjwa ya kuimbiliziwa, enyi magonjwa ya kutupiwa, enyi magonjwa yasiyotoka kwa Mungu, kwa jina la Yesu. Na magonjwa yoyote yaliyotoka kwa Mungu, kama ni kwa sababu ya uovu, kama ni kwa sababu ya dhambi, e Mungu, ulisema unafanya magano na mtu yoyote atakayesimama mbele ya madhabahu hii, na awe mgeni awe ni mtu wa aina gani, ambaye Mungu wa mbingu na nchi atanyosha mikono yake na kuelekeza macho yake katika madhabahu hii. Mungu umesema Kutoka juu, utamsamehe kutoka mbinguni na utamponya kwa jina la Yesu. Kama yako magonjwa ambayo Bwana yapo kwenye miili yao kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya kipigo chako Bwana majeshi, naomba watoto wako wameelekeza macho yao katika madhabahu. Bwana wangu na Mungu wangu, ahadi yako ikatimie kwao. Mungu ukasamehe, ukashuka na kuwasamehe na kufuta uovu wao, ndipo magonjwa hayo yafungashe virago na yaondoke katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kama kuna laana yoyote, kama kuna ugonjwa wowote ambao unatokana na asili ya ukoo wenu, inatokana na asili ya kabila, inatokana na asili ya kizazi chenu, natamka leo kwa jina la Yesu, kwa kifo cha msalaba cha Yesu, kuanzia leo ni mwisho katika jina la Yesu. Magonjwa haya leo yafungashe virago yarudi kwao. Hayo magonjwa sio yetu tena kwa jina la Yesu. Bwana alikuja ili kuharibu hiyo mipango yote ya Ibilisi. Kwa jina la Yesu, Bwana alikuja ili akutuweke huru na tuwe huru kweli kweli, atuweke, atuponye na tuwe tumeponywa kweli kweli. Na atamka kwa jina la Yesu, pokea huo uzima kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo katika jina la Yesu. Bwana na akakutendee fadhila na rehema, apigane nao wanaojaribu kukuumiza katika maeneo yoyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jumatatu ikawa ni siku ya furaha kwako. Kwa jina la Yesu ikawa ni siku ya furaha kwako. Jumanne ikawa ni siku ya kibali kwako. Jumatano ikawa ni siku ya kuinuliwa msaada kutoka kwa watu wazuri wa kukufikisha kwenye hatima yako katika jina la Yesu. Alhamisi ikawa ni siku ya shangwe katika nafsi yako na moyo wako na familia yako na ndoa yako katika jina la Yesu. Ijumaa Baba ikawa ni siku ya kukutafakari wewe jinsi ya matendo yako makuu yalivyo, na ukatufunulie mambo ya sirini katika jina la Yesu Kristo. Jumamosi Mungu ikawe ni siku ya shuhuda, kuandaa shuhuda nafsini mwetu, ili kwamba Baba Jumapili ikawe ni siku ya shuhuda tu. Toshilikalika parakata, tukakutolee shuhuda kwa matendo yako makuu utakayotenda wiki nzima. Bwana majeshi, tumeipangia ratiba hiyo wiki nzima na ikati yale ambayo Mungu tumepanga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jina la Bwana liinuliwe, sema amina. Kataa, kataa, kataa kabisa magonjwa ya asili yanayofuatilia ukoo, kizazi. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mwaka akifa mtu kwenye ukoo wenu kansa, kila atakayekufa kansa, kila atakayekufa kansa. Waambie Mungu, katika uzao wangu kizazi hicho kiishie huko huko. Hapa ni uzao mwingine. Mimi ni ukoo wa Kiebrania, sio tena ule wenye laana ya makasa, yenye laana ya utasa, yenye laana ya nini, huko huko, kwa jina la Yesu. Sema amina kubwa. Bwana na akakutendee na kuzidi haya yote ambayo sisi tumeyatabiri na tumeamini kwamba Bwana atafanya katika jina la Yesu Kristo. Rehema za Mungu zikufunike. Manake bila rehema ya Mungu inawezekana hizi baraka zikakupita. Lakini naomba Mungu aishie milele, rehema zake zikutangulie katika jina la Yesu. Damu yake ikuoshe, damu yako ikufanye upya katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Baba, nakushukuru kwa ajili ya utamko, nakushukuru kwa ajili ya neno la kinabii, nakushukuru kwa ajili ya maneno ya ahadi ambayo Bwana umetutamkia kupitia mtumishi wako. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Naamini ya kwamba Bwana wiki hili sasa litakuwa wiki la baraka mno. Umeshatupangia siku Bwana majeshi. Risheketokupotoku parakatakashe lila lila potoko shalia moriko pokonto ramasa patikarakataka lila lila karia bosoko porobo konto pashalekatekapa. Baba kumbuka, Baba kumbuka, kumbuka Bwana wako ambao wiki hii hawakufikia pale walipotaka. Wako yuko Tununu, yuko Tunutu, yuko Parare, yuko Nzige, aliyekula Bwana majeshi vitu vyake ambavyo Bwana ulimwandalia, na wewe ahadi yako ni kwamba utarejesha. Mungu wa urejeshaye, naomba warejeshe wale wote ambao hawakupata haki yao ndani ya wiki, ukawarejeshe ndani ya wiki inayoanza kesho, Intosholi kalika malaka toko parakata. In the mighty name of Jesus. Father, do not leave us alone. Toshili kapara kotoko parakata. Fire, fire of Holy Spirit. Be fire toshalika poropata. Choma, angamiza, angamiza kila roho itakayosimama kinyume na sisi ndani ya wiki. Wiki ikafunikwe na damu yako Yesu. Wiki ikafunikwe Bwana majeshi kwa mbawa zako. Wiki ikafunikwe Bwana majeshi kwa amani yako. Wiki ikafunikwe Bwana kwa mafunuo. Wiki ikafunikwe kwa baraka. Wiki ikafunikwe Bwana majeshi. Njia za kupita kuelekea mafanikio zikawe wazi kwa watoto wa mji wa makimbilio, waliopo leo na ambao hawapo, watu wote walioko online wanasikiliza maombi haya, Bwana wakapokee neema hii popote walipo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nao wakatembee katika baraka hii, wakapokee neema ya uponyaji na uzima katika jina la Yesu. Ndani ya wiki inaanza kesho Bwana, wakainuliwa, wakabarikiwe, Bwana majeshi wakapata kibali kwako na kwa wanadamu katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Kristo Yesu ikawafunika na kuwahifadhi katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja na apige kelele aseme amen. Sema amen tena ya ushindi. Imekuwa katika jina la Yesu. Imekuwa katika jina la Yesu. Baba Mungu, ninakushukuru, asante kwa jioni njema, ni ya baraka. Tumemaliza na wewe, tumeanza nyingine na wewe. Tunaamini kabisa Bwana tutakuwa salama, maana wewe Mungu ndiye tumejifunika ndani ya manyoya yako na mbawa zako, na yote ambayo Mungu tunataka yawe tumekwisha kuyatabiria kama neno lako lishivyo. Mungu ishie milele, asiwepo hata mmoja ambaye Mungu ameamini maombi haya na ametamka popote alipo akaacha kupokea neno lolote ambalo limetamkwa katika madhabahu hii. Mungu asikose ushuhuda, asikose shuhuda katika wiki inayoanza kesho, asikose shuhuda ya kushuhudia wewe Mungu kwa matendo makuu utakayomtendea katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ni wakati wa kutawanyika. Naomba watoto wako walinde, watunze, watamie, wafike kwenye vituo vyao. Lakini zaidi ya yote Mungu, endelea kuwakumbusha kunyenyekea kwako na kukuamini wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nimeomba na kushukuru. Mtu mmoja na aseme amen. Amina kubwa. Mungu wa mbingu na nchi na akubariki, akuhifadhi na akutangulie. Wiki nzima hii iwe kwako ni amani na baraka katika jina la Yesu. Amen. Barikiwe sana.